Tuko na mwimbaji wa nyimbo za gospel Gwamaka Mwakalinga. Bro, mambo vipi?
Ni poa, uko vizuri?
Niko vizuri, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Barikiwe.
Amen, amen. Wakati mwisho wa mwaka Wakristo na waimbaji wa nyimbo za gospel wenyewe mnasherehekea kwa kuimba nyimbo za gospel. Kuna vijana wengine nao wamejaa huko mitaani, maklabu, huko duniani wamejaa wengi. What do you tell them kama kijana mwenzao na kama mwimbaji wa Injili, wewe unawaambia nini?
Maisha ni chaguo. Sisi tumemchagua Yesu. Na kijana ambaye ana Yesu tunamshauri amchague Yesu.
Okay.
Narudia kwa Kiingereza, life is a choice, but you have to make sure that you choose a best. The best choice is to have Jesus. Hiyo ndio itakusababisha uwepo kwenye maeneo kama haya. Of course inaweza ukawa hujaokoka, unakaribishwa, lakini ukifika maeneo kama haya, karibu umjue Yesu.
Okay, amina, amina. Kwenye nyimbo za gospel sasa hivi kuna issue imeingia kwamba kwenye nyimbo za dunia kuna issue ya kutafuta kiki ili mziki uende, na hilo sakata sasa hivi pia limehamia kwa upande wa nyimbo za gospel. Vipi hilo swala la kiki kwa upande wako kama mwimbaji wa nyimbo za Injili?
Swali gumu. Kwangu haijanikuta.
Okay.
Kidogo inawezekana mimi labda sifuatilii sana vitu. Ila tu kwenye ufalme wa Mungu hatutumii push ya sisi. Mungu mwenyewe ndo anainua watu. Biblia inasema sio kutoka mashariki au magharibi au kaskazini anapoinuliwa mtu, ila kuinuliwa kwa mtu kunatoka kwa Mungu. Kwa mambo ya kiki siyafahamu. Mimi najua Mungu ndo anainua watu kabisa.
Okay, asante sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Nashukuru sana Kiswahili TV.
Thank you.